Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana, naona wameamua leo kudili na Tanasha Donna Oketch na wameamua kumfuatilia hivyo ni kwa sababu baada ya kuposti tu ule ujumbe wake kwamba respect, heshima kwa wanawake wote, wamama wote ambao wanahangaika kuhakikisha watoto wao wanapata chochote, wanahangaika kwa ajili ya watoto wao, unaona eh?
Ah, dada watu mpaka tanyoka. Wow. Kama kina Zari the Boss Lady zamani.
Kama kina Zari the Boss Lady zamani.
Walivyokuwa bado hawajapatana na Mondi.
Sasa watu wakasema kwamba Tanasha aliambiwa na Diamond, Team Zari hao.
Aliambiwa na Zari.
Aliambiwa ya Tanasha alipewa onyo na Zari the Boss Lady, lakini akamuona Zari ni mpumbavu, mpuzi,
Kwa waliamini kwamba mimi na Mondi tutafika mbali, wa kudumu.
ni wa kudumu.
Lakini alikuwa sahihi kwa sababu huwezi kuingia kwenye mahusiano afu unawaza kuachana. Hapo inakuwa sio. Kwa maana yake yeye aliamini kusema, mbona mwamba ananipenda? Afu leo nianze kuwa na wasiwasi nimhofie. Kwa anajikuta unajiachia, akawa anaandika caption za kuonyesha kwamba yuko in love na Mondi anampenda tena sana. Kwa hiyo asingekuwa na ile hofu ya kwamba hapa ngoja nianze kuweka pesa kwenye kibubu ili ni siku moja Diamond ataniacha, nitaendelea na mishe zangu. Hiyo issue haitakiwi ifikirie.
Sasa baada ya Tanasha kuwa ameandika vile na Team Zari kumcheka sana, wameanza sasa hivi kufukua makaburi mapya.
Okay.
Na hapa hivi bwana, kuna jibu ambalo Tanasha alishagawahi kutoa baada ya Diamond kuwa ametangaza kufunga naye ndoa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2028.
Yeah.
Na 2018.
Sasa elfu mbili na kumi na nane.
Unaona?
Wangu umetupeleka maisha ya mbele.
Eh? So anasema kwamba kuna huyu hapa anajiita Rally Jones. I am Rally Jones. Amekuja na kusema kwamba tumuoe huyu Tanasha Donna Oketch, nitumie mimi Kenya, kwamba nitumie mimi Kenya anko.
Okay.
Kwamba nitume mimi Kenya anko. Okay, ndio alikuwa anamaanisha hivyo kwamba alikuwa na hapa manake Diamond alimposti Tanasha, alafu na huyu anaitwa I am Rally Jones akaja kusema kwamba tumuoe huyu Tanasha Donna Oketch, anamwambia Diamond sasa kwamba tumuoe huyu Tanasha Donna Oketch, nitume mimi Kenya anko.
Okay, aende manake. Yeah. Anamwambia Diamond. Okay.
Unaona? Sasa Diamond akaja akamjibu hapa kwa kumwambia kwamba Rally Jones, wewe unajua kiasi gani inaisubiria Father I say hiyo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, anasema itakuwa ni siku ya Lions Wedding.
Okay.
Maana yake ni kwamba itakuwa ni ndoa, siku ya ndoa ya Simba.
Ndoa ya Simba. Ya Simba. Ilikuwa 2018 hiyo.
Baada ya kusema hivyo, Tanasha naye akaja akajitokeza hapa. Kuna huyu mtu anaitwa Wakue Vanson, Wakue Eva, nani? Evanson, sijui Evanson. Yamekuja bwana huyu na kumwambia kwamba Tanasha Donna Oketch, harusi kumbe tunayo. Tanasha akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba God's plan, ni mipango ya Mungu, akaweka emoji ya kushukuru na upendo, akasema watajua hawajui.
Hawajui.
Sasa Team Zari wakasonteshea kale watajua hawajui, timeze kwamba yani ndoa tunayo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, ni mipango ya Mungu, watajua watajua hawajui.
Okay. Hawajui. Okay.
So Tanasha alikuwa design kama anajimwamba 5 fulani hivi.
Alikuwa na fly.
Sasa hapa naona Team Zari wameanza kufukua makaburi, na huyu hapa anasema kwamba comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa akasema kwamba anasema naona bwana umeamua kuamka leo na kuamua kumchagua Tanasha Donna Oketch kumuongelea. Sasa kwamba hivyo tu akamuenjoy uncle. Huyo mwingine anasema kwamba but Diamond can scatter somebody mind. Huyo mwingine anasema kwamba ila labda hatukumuelewa papa, maana hapo kaandika wedding, labda hakumaanisha wedding, maana ameweka double, ameweka single D, lakini anasema kwamba au labda tukumuelewa papa kwa sababu yeye aliandika wedding ya single D, lakini wedding ya ndoa waga ni double D.
Okay. Okay. Kwa maana yake huenda yeye aliongelea ma wedding yale ya kuchomelea mageti manini.
Sasa kwamba tulijua hatujui kweli bwana Tanasha Donna Oketch.
Kiingereza. Okay.
Sasa mwingine sasa kwamba tulijua kwamba hautoolewa na Diamond.
Mtajua hamjui. Mtajua hamjui.
Kwa sababu Tanasha amesema mtajua Sasa ndio maana huyo akasema kwamba tulijua ni kweli kwamba huwezi kuolewa na Mwingine sasa kwamba alijua kashamaliza, kumbe safari bado.
Hamjui. Mondi. Inaendelea.
Sasa kwamba wewe mbona tulijua basi, huyu alijua kutuchamba jamani, kwamba we mbona tulijua, mbona tulijua basi, huyu alijua kutuchamba mwe. Kwa maana yake kila mwanamke akiingia kwa Mondi, lakini mimi naweza nikasema ndio utaratibu wao, labda Hamisa ndo akajawahi kuchamba
Kuwachamba wale mashabiki shabiki.
lakini Wema Sepetu wala ambao ukileta domodomo kwenye penzi lake anachamba, Lakini Zari Boss Lady ndo moto wa kuotea mbali Kwa Tanasha hata pia na kenyewe kalikuwa kanajaribu kuwachamba chamba.
Anakuchamba. Ya, sana sana. Alikuwa anajaribu kwa sababu watu walivyokuwa wanaongea, mtaachana, mtafanyeje? Yani alikuwa anaamua sasa, mbona sasa tuachane kwa kipi? Mbona mwanaume anaonekana vile ananipenda sana, alafu anabidi aandike kitu kwa kuonyesha kwamba mimi si wa kuachwa. Umeona, lakini alikuwa sahihi, yani kwa kipindi kile alikuwa sahihi kwa sababu huwezi ukawa kwenye mahusiano alafu unawaza waza tu kuachana achana, yani kwamba au maneno ya watu anaoendesha. Kutakuwa uamini kwanza, hata kama mwanaume alikuwa na tabia fulani au mwanamke alikuwa na tabia fulani, kwanza unapokuwa naye amini kwamba hiyo tabia ameshaiacha. Hata kama yanakuwa hajaiacha, ameamua tu kuficha makucha, huyo amini tu kama ameshaiacha, sivyo hapa ndo kafika kwangu kaneti. Kwa hata kama atakuja baadaye kubadilikie, fresh ni mipango ya Mungu. Alikuwa amepanga usiwe wa kwake.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba wanaume jamani, shikamoni, kwa sababu kwamba kujigamba kwa hawa viumbe anasema utajijua hujui. Huyu mwingine anasema kwamba God is still planning, papa gonna wifi her in future. Kuna sasa kwamba young and fresh sasa kwamba leo wewe unamwharibia kwamba wewe leo unamharibia Papa CV, sio? Anasema sisi ndio kiboko yako, una nini? Una haya wewe lips madeni, kwamba lipa madeni ya watu la kukosa kufanya show. Mondi kila kukicha maneno kama sio timu, kwamba Mondi kila kukicha maneno kama sio timu, kwamba kama sio teams ni waja. Baba T tunga nyumbu ya kwamba tunga nyumbu, lakini alikuwa amesha tunga nyimbo ya story ya story yako kuchambwa mara kwamba mara hili mara lile.
Nyimbo.
Dona lipa pesa za wenyewe kwanza ili uje kwa Diamond. Ulikuwa wasema tunaona gere, sasa hivi yako wapi?
Kwa Diamond Tanasha Tanasha ndo anaambiwa kumbe alipe, nikajua hata anaambiwa hata aliyeandika na nili aliandika hiyo caption aliyepost, nikajua Zari Nation, kumbe ni Tanasha.
Umemwelewa katikati?
Ah, tayari.
Ndio sasa kwamba leo wewe unamharibia Papa CV, sisi ndiyo kiboko yako. Una haya wewe, lipa madeni ya watu la kukosa kufanya show.
Tanasha sasa aliacha kufanya show sasa hivi.
Anasema kwamba Mondi kila kukicha maneno kama sio teams ni waja. Anasema Baba T, tunga nyimbo ya historia yako, kuchambwa mara kwa mara, mara hili mara lile. Dona lipa pesa za wenyewe kwanza uje kwa Mondi. Ulikuwa watusema tunaona gere. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.